Katika jiji hili la Nairobi pamoja na viunga vyake, huku waandamanaji wakitarajiwa kuendeleza maandamano yao jijini Nairobi. Sasa tufululize moja kwa moja hadi katikati mwa jiji aliko mwanahabari mwenza Sheila Chelangat. Sheila, habari za sasa? Hali ikoje katikati mwa jiji hilo la Nairobi siku hii ya Alhamisi ambapo vijana machachari Gen Z wanatarajiwa kuendeleza maandamano yao? Je, kufikia sasa kuna dalili za vijana hao kujaajaa mitaani?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Tunakuja kwako mbashara kutoka kwenye barabara hii ya Tom Mboya ambayo hali hii leo ni tofauti na ile ambayo tuliweza kuishuhudia siku ya Jumanne, wakati ambapo maandamano haya dhidi ya serikali ya Rais William Ruto yalikuwa yamechacha. Hii leo tunaona kuwa hali imesalia kuwa shwari na kuna uwepo wa maafisa wa polisi ambao wanashikilia tu doria na kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa katika katikati ya jiji hili la Nairobi, shughuli za uchukuzi zikiendelea kama kawaida. Hali hii ni tofauti na siku ya Jumanne ambapo magari haya yote hayakuwepo siku ya Jumanne. Ukitazama kwenye runinga yako ni kwamba maafisa hawa wa polisi ambao ni wa kupambana na ghasia wapo kwa wingi, hasa katika barabara hii ya Tom Mboya ambayo hali ilikuwa si hali siku hiyo ya Jumanne. Na nao pia tunaweza kushuhudia kwamba maabiria nao ni wengi, watu wamezidi kujitokeza kuja kufanya kazi hapa jijini Nairobi, wakiwa tu wanasema kwamba katika mitandao wameweza kuona kuwa maandamano yaliyokuwa yamepangiwa siku hii Alhamisi hayataweza kufanyika. Wengi wakisema tu wanakuja angalau kutafuta kile ambacho wanaweza kurudi nacho nyumbani siku itakapokwisha. Wafanyabiashara pia ni wengi, tumezunguka eneo la Tea Room, tumezunguka maeneo ya River Road, na kwa kweli wengi wamejizatiti na kujitokeza kufungua biashara zao. Hii yote ikiwa ni tofauti na siku ya Jumanne ambapo biashara nyingi zilikuwa zimefungwa hapa jijini Nairobi, wengi wakiogopea tu maisha zao wakati wa maandamano. Na tuliozungumza nao hasa wafanyabiashara wakisema kuwa maandamano ya siku ya Jumanne hayakukuwa ya amani na kulikuwa na wale wanawaita goons walikuwa wameweza kuingilia kati maandamano hayo, na hivyo basi wanasema kwamba hali ya leo ni kwamba ni shwari na watazidi tu kufanya kazi hadi pale ambapo kwani kuna usalama mwingi ambao umeimarishwa. Pia tumeweza kuzuru maeneo ya bunge, tukitazama tu barabara zote ambazo zinaelekea bungeni, ni kuwa zote zimewekwa vizuizi na polisi, huku wakishikilia tu doria kuhakikisha kuwa iwapo kutakuwa na waandamanaji ambao watakuwa wakipania kufika mahali pale, wataweza kuzuiliwa. Sasa Andrine, kutoka kwangu ni kuwa hali ni shwari katika mji wa Nairobi, na tutazidi tu kuangalia na kupekua pekua kuona jinsi hali itakavyokuwa kadri siku inavyosonga. Kwa sasa wacha nirudishe usukani kwako Andrine.
Sana Sheila Chelangat, bila shaka tutakuwa tunarejea kwako baadaye baadaye, labda tu kwa taarifa zaidi iwapo kuna mabadiliko yoyote ambayo huenda yakashuhudiwa katikati mwa jiji hilo la Nairobi, tukizingatia kuwa leo pia vijana wa Gen Z walitarajia kufanya maandamano yao, lakini kwa sasa mtazamaji, hali ilivyo ni kwamba shughuli ni za kawaida, uchukuzi unaendelea na vilevile biashara zinaendelea kama kawaida. Na tukisonga mbele sasa, tuangazie mengine.